Mtazamaji, karibu katika habari za kutwa nzima ya leo hapa Channel 10 Plus. Uko nami Pauline Mvungi nitakaye kuangazia upande wa habari za kitaifa, kimataifa, na tutaungana na Roda Simba kwa upande wa habari za biashara. Pia tutamalizia na Eden Bahati kwa upande wa habari za michezo na burudani. Karibu. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amewataka askari wa jeshi la uhamiaji nchini kuongeza ufanisi katika kutoa huduma bora kwa wageni ikiwemo watalii wanaoingia nchini ambao uliingizia taifa kiasi kikubwa cha fedha kinachosaidia sekta za maendeleo nchini ikiwemo afya, elimu, miundombinu ya barabara na ujengaji wa viwanja vya ndege, huku akiwataka kuwa mfano wa kuigwa. Ametoa rai hiyo wakati wa kikao na uongozi wa juu wa idara ya uhamiaji visiwani Zanzibar, ambapo imebainika sekta ya utalii imeingiza watalii 1,924,240 kwa mwaka 2024, huku kwa mwaka 2025 watalii 2,097,823. Akizungumza katika kikao hicho, kamishna wa uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan alitoa taarifa ya fedha na miradi mbalimbali inayoendelea lengo ikiwa kuboresha huduma za kiuhamiaji.
Mgeni yoyote anapoingia anakutana na afisa uhamiaji, anamwambia karibu, na anapoondoka anaagana naye. Nyinyi ni receptionist, nyinyi ndiyo sura ya Tanzania, nyinyi ndiyo mmebeba ukarimu wetu, nyinyi ndiyo mmebeba utamaduni wetu. Mnapaswa kuwa mfano wa kuigwa. Vyombo vingine vyote vitakapokutana na mgeni, nyinyi ndio expert wa eneo hilo. Mgeni ana namna anavyokaribishwa. Wako wengine wanageuza maslahi wanapomwona mgeni, na sio tu anapoingia na kutoka, bali hata anapokuwa katika shughuli zake, you are still in charge of all the foreigners in our country.
Fedha zilizoainishwa na kupokelewa. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Uhamiaji Zanzibar kwa mwaka wa fedha 25/26 imeidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 25.5. Kati ya fedha hizo bilioni 12.7 ni za matumizi ya miradi ya maendeleo na bilioni 12.7 sawasawa na kiwango hicho hicho ni kwa ajili ya matumizi ya kiofisi.
Serikali imetoa shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kununua vipuri muhimu ikiwemo injini, ikiwa ni hatua ya kufufua mabasi ya mwendokasi yaliyokuwa yamesitishwa huduma kutokana na ubovu. Hamisi Mkotia anaripoti zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe ametoa taarifa hiyo wakati alipofanya ziara ya ukaguzi katika karakana ya UDART katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam ili kujionea hatua za ukarabati wa mabasi hayo. Akiwa katika ziara hiyo, Profesa Shemdoe amesema mbali na fedha hizo, serikali pia imetoa shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kununua mabasi mapya 99 ya mwendokasi ikiwa ni sehemu ya mpango wa kuboresha usafiri katika jiji la Dar es Salaam.
Nipende kusema kwa furaha kabisa kwamba katika yale mabasi 99 tayari mabasi 49 yameshafika bandarini. Kwa hivyo muda mfupi ujao mabasi haya yatakuwa barabarani ili yaweze kuongeza huduma kwa Watanzania wakazi wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa UDART Pius Ngingo ameahidi kutekeleza maagizo hayo huku akiwaomba wananchi kutumia vizuri usafiri huo na kuacha tabia ya kuharibu miundombinu ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka.
Tumeyachukua na tutayatekeleza. Kimsingi yanatekelezeka, na ukiangalia ni kweli kwamba huduma inahitajika kulingana na kule ni sehemu ya hospitali, na kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ni tuwe na utu, ndio maana kauli mbiu kubwa ni kazi na utu.
Hamisi Mkotya, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Venezuela imekubali kutoa kati ya mapipa milioni 30 hadi 50 ya mafuta kwa nchi hiyo, hatua aliyoeleza inalenga kunufaisha wananchi wa nchi zote mbili. Mafuta hayo yatauzwa kwa bei ya soko la kimataifa huku mapato yatakayopatikana yakisimamiwa na Marekani ili kuelekezwa kwenye matumizi yanayodaiwa kuwa yana manufaa kwa raia wa Venezuela na Marekani. Kupitia ujumbe aliotoa kwenye mtandao wake wa kijamii, Trump amesema ametoa maelekezo kwa waziri wa nishati wa Marekani Chris Wright kuanza mara moja utekelezaji wa mpango huo kwa kusafirisha mafuta hayo kupitia meli maalum hadi katika bandari za Marekani. Trump amesisitiza kuwa udhibiti wa mapato ya mauzo ya mafuta hayo utafanywa na serikali yake ili kuhakikisha fedha hizo hazipotei wala kutumika vibaya. Kwa mujibu wa rais huyo, lengo ni kurejesha uthabiti wa kiuchumi wa Venezuela huku pia Marekani ikihakikisha upatikanaji wa nishati kwa gharama nafuu katika kipindi cha misukosuko ya soko la dunia. Aidha, Trump amebainisha kuwa Marekani inapanga kushirikiana na kampuni kubwa za mafuta za Kimarekani katika kuifufua sekta ya mafuta ya Venezuela iliyodhoofika kwa miaka kadhaa kutokana na vikwazo vya kiuchumi, ukosefu wa uwekezaji na migogoro ya kisiasa. Wakazi wa mkoa wa Morogoro wamefurika na kupongeza huduma zinazotolewa bure kupita kliniki ya utoaji msaada wa kisheria, huku wakibainisha uwepo wa kliniki hiyo utasaidia kupunguza migogoro mingi kwenye jamii. Tupate taarifa zaidi.
Wamebainisha hayo kwa nyakati tofauti wakati wa hafla ya uzinduzi wa kliniki hiyo inayotoa huduma ya ushauri wa kisheria, utatuzi wa migogoro ya ndoa, ardhi, mirathi na huduma za uwakili, huduma za NIDA na RITA pamoja na elimu ya kisheria inayofanyika kwenye viwanja vya stendi ya zamani mkoani humo.
Nilikuwa na uhitaji wa vyeti vitatu. Cheti cha kwanza kilikuwa ni kwa ajili ya cheti cha kifo cha mama yangu ambacho nimefanikiwa kukipata. Cheti cha pili ilikuwa ni cha kwangu mwenyewe, cheti cha kuzaliwa kutoka vile vyeti vya awali kuingia vyeti vya sasa hivi, nacho mpaka wakati huu nimefanikiwa kukipata.
Bi Faudhia Saidi, mkazi wa Kichangani mkoani humo, amesema kupitia kliniki hiyo licha ya kupata elimu amefanikiwa kupata cheti cha kuzaliwa cha mtoto wake ndani ya saa 48 za kazi.
Nimetoa makaratasi yangu, wamesoma jina mtoto wangu, wametafuta, wamenikabidhi cheti changu. Kwa hiyo nashukuru, alhamdulillah, huduma ni nzuri, wafanyakazi bora wazuri.
Imerahisisha kulingana na kipindi cha nyuma, watu walikuwa wanapanga foleni kwenye maofisi ya RITA, lakini kwa sasa hivi vitu unaweza kuvifanya kwa njia ya mtandao tu na cheti chako unapata kwa urahisi sana.
Naye mratibu wa mkoa kutoka RITA Salima Ruhaka amesema kupitia kliniki hiyo wananchi zaidi ya 1500 wamefanikiwa kupata huduma mbalimbali ikiwemo ile ya cheti cha kuzaliwa na hivyo kuwataka kuwa mabalozi wazuri kwa wengine kuhusiana na huduma zinazotolewa na wakala huo.
Wananchi wamefurahia zoezi hili, wamejitokeza kwa wingi na imekuwa ni chachu juu ya wananchi, na hawa waliokuja hapa watakuwa ni mabalozi wa kwenda kuitangaza jinsi gani RITA wanafanya kazi. Ndani ya masaa 48 mwananchi anakuwa amepata cheti chake cha kuzaliwa.
Fatma Hassan, Channel 10.
Wavuvi mkoani Tanga wamefurahia ujio wa boti mpya ya utafutaji na uokozi ambayo imefanyiwa majaribio na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, huku wakiipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kumaliza kilio chao cha muda mrefu. Tupate taarifa zaidi.
Wavuvi hao wameungana na afisa uvuvi wa mkoa wa Tanga Gladys Manyika wakati wa mapokezi hayo, huku afisa huyo akieleza namna uongozi wa mkoa ulivyokuwa akipata shida katika kuwaokoa wavuvi katika mkoa huo.
Kwa sasa hivi Baada ya ujio wa hii boti, tunaamini kwamba wavuvi watafanya kazi zao kwa amani, watafanya kazi zao vizuri kwa ajili ya kujipatia kipato chao ambacho ni lengo pia la halmashauri, na kuhakikisha kwamba wavuvi wanavua katika hali ya usalama. Kwa hiyo tunawashukuru sana TASAC kwa
Kama kimepatikana chombo kama hiki kwa wavuvi ni shukurani nyingi sana, ni shukurani nyingi sana. Yani itakuwa mtu anafuatiliwa kwa wakati pale anapokuwa amefika na dharuba tu basi, na kufanya mawasiliano na kufuatiliwa ili aweze kuwa sehemu salama.
Leo tuseme nawapa asante, tunashukuru sana kufikisha hicho chombo kwamba itakuwa ni vizuri na nawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa hiyo kwamba ni vizuri na kutuletea. Changamoto ni kubwa sana, tumaana watu wengi washazama sana, vyombo kwa hamna, vya kuwaja kwa hamna. Wengi washazama sana, tuna wengi washakufa sana.
Naye nahodha Grayson Marwa ambaye pia ni mkaguzi mwandamizi wa meli kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC akaeleza kuridhishwa na ubora wa boti hiyo baada ya majaribio.
Madhumuni makuu kabisa kwa siku ya leo, nimekuja na timu yangu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati, ni kupokea boti hii, kuifanyia majaribio tunaita sea trial, kuona umadhubuti wake, kuangalia kama taratibu za ujenzi zimefuatwa.
Chombo hiki tumekifanyia majaribio leo, kiko imara, kiko vizuri, kina mwendo wa kutosha kabisa kuweza kufika maeneo yote ya karibu kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za haraka za uokozi.
Mimi ni Yakini Mwakatobe.
Wakristo wa madhehebu ya Orthodox wanasherehekea sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo kila Januari 7, tofauti na madhehebu mengine mengi duniani ambayo Krismas huwa Disemba 25. Inaelezwa sababu kubwa ni kwamba kanisa la Orthodox linafuata kalenda ya kale ijulikanayo kama kalenda ya Julian, tofauti na kalenda ya Gregory inayotumiwa kwa sehemu kubwa ya dunia. Kanisa la Orthodox lina waumini wapatao milioni 300 kote duniani, wengi wanapatikana Ulaya Mashariki, Ugiriki, Ethiopia na maeneo kadhaa ya Mashariki ya Kati. Nchini Ethiopia, maelfu ya Wakristo wa Kiorthodox waliovalia mavazi meupe walisherehekea mkesha wa Christmas katika Meskel Square mjini Addis Ababa siku ya Jumanne. Sherehe ya kuwasha mishumaa katika mji mkuu wa Ethiopia ilifuatiwa na ibada ya usiku kucha ya kanisa kuadhimisha mwisho wa siku 43 za mfungo. Wakristo wa Orthodox Balkan Magharibi waliadhimisha Christmas kwa ibada za kanisa, mila za kitamaduni na mikusanyiko ya familia, wakisherehekea moja ya tarehe muhimu zaidi katika kalenda ya Kikristo ya Orthodox katika nchi zikiwemo Serbia, Montenegro, Bosnia na Herzegovina na Makedonia Kaskazini. Waabudu walihudhuria ibada za usiku wa manane, waliwasha mioto ya sherehe na kushiriki milo ya kitamaduni iliyotokana na desturi za karne nyingi. Sherehe hizo hufuata kalenda ya Julian na Christmas ya Orthodox inaadhimishwa mnamo Januari 7. Heri ya Christmas kwa waumini wa Orthodox. Naam. Kupitia mradi wa awamu ya 4 ya kupunguza umaskini unaofadhiliwa na OPEC, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya ukarabati au ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya huduma za kijamii ikiwemo elimu kupitia ujenzi wa shule. Ifuatayo taarifa kamili.
Shule ya sekondari Laja iliyopo wilayani Karatu mkoani Arusha ni miongoni mwa miradi iliyotekelezwa na TASAF kuanzia jengo la utawala, madarasa, mabweni na miundombinu ya huduma za maji na umeme. Kwa mujibu wa awali ofisa mtendaji kijiji cha Laja Daniel Mpigachai, ujenzi wa shule hiyo umegharimu shilingi milioni 775, ambapo TASAF kupitia OPEC wakitoa shilingi milioni 660 na shilingi milioni 115 ukiwa ni mchango wa wananchi kupitia mchanga, kokoto, mawe, maji na nguvu kazi wakati wa ujenzi.
Zile awamu za mwanzo za OPEC tulikuwa tunafanya hivyo, mnakwenda mnagawanya gawanya, tukasema kuliko kutawanya tawanya miradi, mnatengeneza miradi sehemu moja ambayo inakuwa kwa ukamilifu wake. Ndio maana nimesema hili ni somo lingine tunalipata kwamba Hiyo tunaosema ukamilifu wake uwe ukamilifu kweli kweli. Yaani ukimaliza hapo umeme unawaka, kila kitu, wanafunzi wanasoma.
Tunaishukuru TASAF kukubali mradi huu wa kupunguza umaskini kutekelezwa katika kijiji hiki na kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, tarafa, kata na kijiji kwa kushirikiana nasi kikamilifu wakati wote wa ujenzi.
Uwepo wa shule hiyo ambapo ilisajiliwa Novemba mwaka 2023 umefanikisha kuanza kwa usajili wa wanafunzi mwaka 2024 na sasa wanafunzi 63 ambao ni kidato cha kwanza na cha pili na wote wanakaa bweni.
Kwa hiyo kuingia kule hosteli nako kumesaidia pia watoto waendelee wasome kwa amani, lakini pia wawe karibu na kwa ajili ya preparation ya jioni pia imewasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Imepunguza utoro kwa 100%.
Kuhusu mradi wa shule kwa kilomita kwa wanafunzi wanaoenda shule ya kata. Kwa hali hiyo sasa basi TASAF imeweka mkono na tunawashukuru TASAF na tunawashukuru uongozi, sisi wananchi wa Laja.
Esther Mtebe, Channel 10.
Shirika la viwango nchini TBS kanda ya Kusini limeteketeza bidhaa mbalimbali zisizofaa kwa matumizi ya binadamu ikiwemo nguo za ndani za mitumba, vipodozi na vinywaji, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20, huku likipiga marufuku watu kuuza na kununua nguo za ndani za mitumba.
Ni nguo za ndani za mitumba zikiteketezwa moto katika manispaa Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara. Nguo hizi zimekamatwa na shirika la viwango TBS kanda kusini katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, na lengo ni kuhakikisha wananchi hawatumii nguo hizi ili kulinda afya zao, na kwamba TBS inataka wananchi kuto kuuza wala kununua nguo za ndani za mitumba.
Kwa hiyo Watanzania wote tunawashauri mfanye hili ambayo tunawaelimisha, na sisi tunaendelea kupita kwenye maduka na maeneo yote ambayo mnauza bidhaa hizi ili tuweze kubaini kama ni bidhaa ambazo haziruhusiwi basi tunaziondoa sokoni.
Pamoja na bidhaa hizo, bidhaa za vinywaji na vipodozi ambavyo havina sifa kwa matumizi ya binadamu pia vimeteketezwa, ambapo serikali inatoa wito kwa wananchi kutumia bidhaa zenye ubora ili kulinda afya zao.
Ombe wenzetu TBS waweze kutoa elimu kwa wananchi, hasa watumiaji wa mwisho ambao wanatumia bidhaa hizi, namna gani ya kutambua bidhaa ambazo zimeisha muda wake na bidhaa ambazo ni feki.
Wananchi katika mkoa wa Mtwara wameiomba TBS kuhakikisha nguo za ndani za mitumba kutoingia nchini.
Kufanya msako hasa sidiria na nguo za ndani wafanye msako hasa.
Serikali wajitahidi kidogo na bei hizi za nguo kama mpya nazo wapunguze kidogo, ili wananchi na wao wapate kunufaika nazo.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Naibu Waziri wa Nishati Salome Makamba amesema zaidi ya wananchi 9800 wameshanufaika na mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Tanga, Tanzania, ambao kwa sasa utekelezaji wake umefika zaidi ya 86%. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Ni ukaguzi wa maendeleo ya mradi wa bomba la mafuta katika eneo la Chongoleani, mahali ambapo ni kituo cha kupokelea mafuta ghafi yakiwekwa kwenye matenki manne ambayo kila moja lina uwezo wa kujaza lita 500,000. Na hapa naibu waziri wa nishati Salome Makamba anabainisha hatua ya serikali kwa ajili ya kuanza kunufaika na mradi huo.
Mradi huu umewanufaisha sana wananchi wa Tanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zaidi ya bilioni 10 imetumika kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa eneo hili la Tanga. Kampuni wametuahidi itakapofika Julai kazi zitakuwa zimekamilika na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuanza mradi huu. Kubwa ambalo nataka nisisitize kwa kipindi hiki kilichobaki cha ujenzi na mpaka pale tutakapoanza uzalishaji, tuzingatie wakandarasi wazawa kwa kuwapa tenda, kwa kuwapa kazi mbalimbali. Mwisho wa siku hili ni la kwetu, lazima tunufaishe sote.
Kwa upande wake, waziri wa nishati na maendeleo ya madini wa Uganda, Dr. Ruth Nankabirwa, amesema baada ya kukamilika mradi huo, wakuu wa nchi hizo watakubaliana tarehe ya kuanza, kwa kuwa mradi huo ni miongoni mwa miradi mikubwa duniani na mafanikio yake ni ya kiulimwengu.
We hope that we will maintain the momentum and that come July this year, the technical commissioning will be done to check on everything, whether nuts have been fixed very well.
And then the heads of state will agree on the date. This is a critical project for the world to watch. Its success is going to be a success, a global success.
Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Julai ya mwaka huu, huku ukileta uhakika wa nishati ya mafuta katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro amewataka viongozi wa mashina wa Chama cha Mapinduzi CCM kote nchini kutosubiri maelekezo toka juu na badala yake wajikite zaidi katika kusikiliza na kupokea changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa ngazi ya chini na kuziwasilisha changamoto hizo katika uongozi wa juu ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Taarifa ya Kisa Mwepiana inafafanua zaidi.
Balozi Daktari Asha Rose Migiro amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa mashina ya CCM kutoka wilaya za Temeke na Kigamboni, ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya siku 3 kukutana na mabalozi ngazi ya mashina aliyoianza leo jijini Dar es Salaam. Aidha, Katibu Mkuu Daktari Asha Rose Migiro amewataka viongozi hao kuwatumia wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM kutumia weledi na uzoefu wao kuendesha madarasa ya itikadi, jambo litakalosaidia kukijenga zaidi chama.
Yale tunayoyapata kutoka kwenye mashina, kutoka kwenye matawi, ndiyo yatapanda juu kuishamirisha kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tusikilize kutoka chini kupanda juu, tusiwe ni watu wa amri kutoka juu kuteremka chini.
Lakini pia akawakumbusha viongozi hao wajibu wa kimsingi walionao wa kuisimamia serikali katika utekelezaji wa majukumu ya kuwaletea wananchi maendeleo, huku pia wakihakikisha kuwa miradi ya chama nayo inaendeshwa vizuri.
Ningependa kushauri kwamba wazee wetu hawa, kama ambavyo kila tukikutana wanajitokeza, basi tutumie pia weledi walionao, ujuzi walionao katika kujenga chama chetu cha Mapinduzi.
Ziara hiyo ya katibu mkuu iliwajumuisha viongozi mbalimbali wa serikali na chama, ikiwamo katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Kenani Kihongosi, ambaye amewahimiza wanachama wa CCM kuendelea kukilinda chama na taifa la Tanzania kwa kuishikilia amani, kudumisha upendo, lakini pia umoja wa kitaifa.
Chama hiki kimefanya kazi kubwa tangu kuasisiwa kwake mwaka 77. Historia inaonesha mafanikio yote yaliyopo leo ni kwa sababu ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe, twendeni tukahubiri amani, umoja, upendo na mshikamano.
Mkoa wa Dar es Salaam nitaulinda kwa nguvu zote, mimi pamoja na wenzangu wote, na ninyi ndugu zangu wana CCM, wana Chadema, wana CUF, TLP na wanachama wote, kaeni kwa raha mkoa wa Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Songea kuhakikisha inakamilisha kwa wakati baadhi ya miundombinu elimu katika shule mpya ya sekondari ya Amal Lundusi baada ya kubaini kutokuwepo kwa miundombinu ya maji, maabara, umeme pamoja na barabara ya kuwafikisha wanafunzi shuleni hapo. Dita Nyoni kutoka Ruvuma ana taarifa zaidi.
Akiwa katika mwendelezo wa ziara yake kukagua miradi ya maendeleo kupitia sekta ya elimu, mkuu wa mkoa anapokea taarifa ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Lundusi inayogharimu shilingi milioni 550, huku mradi huo ukionyesha baadhi ya miundombinu kutokamilika kutokana na ukata wa fedha.
Miundombinu na samani ambazo bado hazijatekelezwa kutokana na upungufu wa fedha ni kichometaka chenye gharama milioni 4, tangi la maji la ardhini lenye gharama milioni 3,800,000, madawati 280 yenye thamani ya milioni 20,440,000, stuli za maabara 60 zenye thamani ya milioni 1,800,000, jumla milioni 30,040,000.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Brigedia Jenerali Abasi anaonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi, huku katibu utawala wilaya ya Songea Mtela Mwampamba kimtaka mkurugenzi kutenga fedha za haraka.
Kamilisheni ujenzi kwa wakati ili wanafunzi wanakuja au hawaji, hilo sasa litakuwa la kwenu, mtawapata wapi ili waweze kuja. Lakini mimi nimekuja kuangalia ukamilishwaji wa miundombinu hii ambayo serikali imetoa fedha.
Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukapata hii pesa nje ya mapato ya ndani. Lakini kuhusiana na umeme itabidi Ndugu zetu wa TANESCO watusaidie kwa sababu tayari tulishawafikisha hapa na watuambia kwamba wataweza kuleta umeme.
Shule mpya sekondari Lundusi ni ya amali ambayo itakuwa inafundisha wanafunzi kupata elimu ya kujitegemea ili kuwawezesha kupata ujuzi, ujasiriamali na uzalendo kwa lengo la kumwandaa mwanafunzi katika ushindani wa soko la ajira hapa nchini. Kutoka Ruvuma, Itanyoni, Channel 10.
Serikali ya Somalia imekasirishwa na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar katika ardhi ya Somaliland, ikiitaja ziara hiyo kama uvamizi haramu na usioidhinishwa. Katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia imesema inahifadhi haki ya kuchukua hatua zote zinazofaa za kidiplomasia na kisheria ili kulinda mamlaka yake, umoja wa kimataifa na uadilifu wa eneo lake. Somalia imekuwa ikisisitiza kwa miaka mingi kwamba Somaliland ni sehemu isiyotenganishwa ya ardhi yake na hatua yoyote ya kuitambua inakiuka sheria za kimataifa kuhusu mipaka ya mataifa. Haya yanajiri ikiwa mkutano maalum wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika uliofanyika jana kulaani vikali uamuzi wa Israel wa kuitambua Somaliland na kuhimiza uamuzi huo ufutwe mara moja. Hata hivyo, uamuzi wa Israel umeungwa mkono na Marekani, japo umekosolewa na Misri, Uturuki, Baraza la Ushirikiano la Kuba lenye nchi sita pamoja na Shirika la Ushirikiano wa Kiislamu lenye makao makuu yake Saudi Arabia, na Umoja wa Ulaya umesisitiza kuwa mamlaka ya Somali yanapaswa kuheshimiwa. Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita imewataka wanufaika wa mikopo ya 10% kutumia teknolojia ya mawasiliano ikiwemo mitandao ya kijamii kama nyenzo muhimu ya kutangaza, kukuza na kuongeza tija ya biashara zao. Mrisho Sadik anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Husnaton kwenye hafla ya utoaji wa mikopo ya 10% kwa vikundi 34 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye jumla ya shilingi milioni 300, ikiwa ni awamu ya pili utoaji wa mikopo hiyo, zoezi ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bi Grace Kingalame.
Sasa hizo simu za kileo, ndugu zangu, ukizitumia vizuri humo ndani unaweza ukapata wateja, unaweza ukakuza biashara yako. Tusiende kutumia simu hizo kutuletea matatizo, kutuongezea vitu kichwani ambavyo havina sababu.
Hali ya marejesho mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, kwa maana kama halmashauri imeweza kutengeneza timu ambayo imekuwa ikifuatilia haya marejesho kwa karibu zaidi, kwa maana ndani ya wiki kila siku ya Jumanne na Alhamisi timu inatoka kwa ajili ya kwenda kufuatilia marejesho.
Mwenyekiti wa CCM wilayani Nyang'hwale Alhaji Adam Tore amewakumbusha wanufaika wa mikopo hiyo kuzingatia matumizi sahihi ya fedha kwa kuendana na kipato chao halisi.
Lakini zingatia matumizi ya fedha kulingana na kipato. Huwezi ukawa unatoa fedha tu, unatoa tu, hujui umeingiza ngapi, kazi yako ni kutoa. Siku ya siku, tarehe ya marejesho ikifika, hesabu zinagoma.
Taendelea kukusanya mapato chini ya mkurugenzi ili kuhakikisha vikundi vinaendelea kupata fedha za mikopo.
Akihitimisha hafla hiyo, mkuu wa wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame amewahimiza wanufaika wa mikopo hiyo kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa ili kujikwamua kiuchumi.
Tuendelee kufanya biashara zetu kwa uaminifu mkubwa, tukiakisi matarajio ya Mheshimiwa Rais ya kuona jamii ya watu wa Nyang'hwale na taifa letu la Tanzania inakuwa kiuchumi, inajitegemea kiuchumi.
Kutoka Nyang'hwale, mimi ni Mrisho Sadik.
Shirika la Maendeleo la Viwanja Kumradhi. Shirika la Maendeleo ya Viwanja Vidogo Vidogo SIDO mkoani Mbeya, baada ya kubaini uwepo wa changamoto ya matumizi ya teknolojia za kisasa kwa wachimbaji wadogo na wakubwa katika sekta ya madini, limeamua kuwawezesha mashine Za kuchakata dhahabu ili kurahisisha shughuli za uchimbaji kwa wajasiriamali hao. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Zungumza na vyombo vya habari, kaimu meneja wa SIDO Gabriel Chami amesema lengo la mashine hizo ni kuwaondolea changamoto wachimbaji wa madini waliokuwa wanatumia vifaa duni ikiwemo matumizi ya makarai kuchakata dhahabu, huku mhandisi Zombwe Salum akieleza kuwa SIDO kama kituo cha uendelezaji wa teknolojia wanao uwezo wa kubuni mashine mbalimbali za sekta ya madini na viwandani.
Kama mnavyoona hapa nyuma, mashine hii ni imetokana na shughuli ambazo tunazifanya. Tumefanya utafiti, tumeangalia kwamba kuna fursa au kuna gepo katika sekta ya viwanda katika uchimbaji, ndio maana tukaamua kuja na mashine hii ambayo itaweza kuwasaidia wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa katika sekta ya madini na uchimbaji ili waweze kunufaika na kuongeza tija katika shughuli zao.
Sisi kama SIDO tunazalisha mashine nyingi kama hizi. Kwa hiyo mimi nitumie tu wakati huu kuwakaribisha wachimbaji mbalimbali. Tuna uwezo wa kubuni mitambo kama hii na tunazalisha mitambo hii kama nyingi. Sio tu hii, tuna mashine nyingine kwa mfano ambayo inaitwa erosion machine. Ukienda maeneo ya Chunya utazikuta kule tumezitengeneza.
Kwa upande wake mhandisi Fredi Mapunda ameeleza namna ambavyo mashine hizo zinafanya kazi na jinsi ambavyo zitakuwa na manufaa kwa wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, huku fundi mkuu wa karakana ya SIDO Clement Mwakasonda ameeleza matumizi sahihi ya mashine hiyo wakati wa kuchambua dhahabu.
Akishachimba udongo anaweka kwenye mashine hii. Baada ya kuweka kwenye mashine hii, mashine hii itachekecha na solution itachanganywa na solution kwa ajili ya kupata dhahabu kamili.
Kutumia mtambo huu tunakuwa tunarahisisha zaidi ile kazi ya kuchenjua kwa kutumia kalai, tunatumia nini? Huu mtambo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel.
Na mtazamaji, tumefikia mwisho upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Tuungane na Roda Simba upande wa habari za kibiashara.